Mungu akanijulisha akaniambia uende tena mudistrike ya Witimsipake Kalagani. Njo nilifika hapa siku ya pili ingine yenye ilipita. Na njo nikashuka direct mpaka Kalagani, kisha tumika Kalagani, na njo nikakuya hapa kuona mchungaji kumwelezea maneno Mungu aliniambia. Mungu aliniambia ujumbe hii. Ujumbe niko na maujumbe ine. Ujumbe ya kwanza inaangalia matengenezo. Baba na mama mle mnyumba, watoto mle mnyumba, bale bamuya na mama mkwe mle mnyumba. Maana jirani yako usikuwe na neno naye. Ujumbe ya pili inaangalia bisi ya chakumi na malimbiko. Kila mtu mwenye hapanake chakumi na malimbiko ajue kama vyenye vinakuya havitamwacha, na ukikufa hautaenda mbingu. Ingali niko nakuelezea. Ujumbe ya tatu inaangalia sadaka za kugombola jamaa lako. Mungu alinijulisha vita yenye nakuya Mkongo na vita yenye napangwa Mkongo, na kama sie tunapata vita, ujue kama Mungu yeye pekee ndio mwenye kuwa anatugombanisha. Kasira ya Mungu inawaka sana juu ya Bukavu na Goma. Zingine mainchi zote zitapata vita. Akanijulisha watu wa Goma na Bukavu, kasira yangu inawaka sana, watu wananikataa, watu wananihasi. Akanionesha lijiwe ya kabambi, akaniambia buhasi ya Bakongomani. Akanijulisha, akaniambia watu watakufa sa vile unyengelele. Akaniambia wende waambie kila mtu atoe mali zake mzuri za kugomboa damu mjamaa yake mzuri. Baba na mama mle mnyumba, usipane sadaka za kilema. Mungu akanijulisha kila mtu apane sadaka za maisha yake wala za watoto wake. Akanijulisha hata uko na gari haiko yako, hata uko na moto, uko na bajaji, uko na mbuzi, haviko vyako. Akanijulisha watoto wadogo. Kwa nini anasema watoto wadogo kutengeneza? Abenye alifungula bangia ndani ya Kongo, batenda na pita kila nyumba saba na ikala mzuri, banasabia uko na watoto ngapi? Bo position yabo uko na watoto watatu. Ukitambuka tu watoto 8, bengine bote ni kuchinjwa. Akanijulisha, akaniambia tangia kumtoto wa kwanza wa mwanaume mpaka kwa wanaume bakubwa batakufa sana mpande ine za dunia. Wale watu watakufa watu wengi sana. Akaniambia mtoto wangu, mwenye atapana zile sadaka njo mwenye ombe, mwenye anakatala usikaze mtu ndani ya mkutano. Akarudia akanijulisha, tuambie watumishi wa Mungu, kila pasera naye anapaswa kuzifanya, hata revera na wazee wote wanapaswa kuzifanya. Na revera mwenye anakatala, bazee nao wanakatala, tunaacha na Wakristo. Aliniambia saa wenye alifungula wataanza kazi mzuri, bakongomani, kila mkongomani hata piga tena ngoma ndani ya kanisa. Makanisa za wakongomani zote zitafungwa, zile zenye zitaendelea ni makanisa zao. Akanijulisha kila mtu mwenye iko na nyumba asiseme ni nyumba yake. Bangali batavusha watoto yao na jamaa zao zote zinaingia ndani ya Kongo. Akaniambia saba na ikala, akaniambia batatosha watu wote Bukavu, banabeba, banabambia tababeba kuvijijini. Kule kuvijijini mtaenda wapi? Na vijijini nabo hawatabakia pale. Bote ni kukimbiza banabeba kule kupori. Nyama ndio zitamaliza watu kama hamtengeneze nzuri. Akanijulisha kama kila fasi tutakanyanga bakiitika ujumbe hii atasamehe wakongomani na kumaliza vita ndani ya Kongo. Tufate mzuri, uko anaitika na hautalifanya. Ufate mzuri. Ujumbe ya ini inaangalia batumishi ya Mungu. Kila fasi tunapasha kupita, hata kusepa, hata kuseka, tunapasha kuacha hii ujumbe. Ndio kusema kama sasa tutapunguza, tunapana vya baraza sasa vile Mungu alinituma. Naambia kama vya baraza siliambiake wa Kristo, Ninachorwa na Mungu na kunipangia kazi yake. Kwa hiyo masomo Mungu alinisomesha mpaka msomo la kwanza, somo la sita njo la mwisho. Niliwaambia sina masomo, ninabeba Biblia lakini sisome kwa kimwili. Biblia yangu yote iko mwa akili mpaka mroho. Nilianza natumika mpaka kwa mwaka moja, kwa miaka 10 na nilishuka Uvira. Uvira hapo walikuwa wanaheshimia Mungu sana na wanaheshimiaka Mungu sana. Bo walikuwa wanapitisha kwa radio kama tunaingia mkutano kabambi sana. Mungu alisema kama aba watu hawatavuka mpaka kwenda Uvira. Tusome basi Yeremia 1:17 hadi 18. Yeremia 1:17 hadi 18. Tulisema Yeremia 1:17 hadi 18. Tutaenda na tafsiri kwa mashi. Ufate Kiswahili mzuri sana.
Biblia neno la Mungu inasema Yeremia sura 1 na mstari wa 17.
Hadi 18.
Haya basi, wewe ujifunge viuno,
Adesire genti ya mushweke chibuno cha ninjiseze.
kaondoke ukaambie maneno yote niliyokuamuru.
Ngende mumanyise myanzi yoshi na mahanga mpire na muhekere.
Usifadhaike kwa ajili yao,
Ndaobuhage bimwadireri bimwaka waza juu yani.
nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Mbumanyanga namba nese zanshonyika gariki.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Anjirire chuma kizibuzibu bwenene.
na nguzo ya chuma
Agalinjira musholo gwa chuma.
na kuta za shaba
Anjira luguru luloragasha.
juu ya nchi yote,
Adereri ugeri igulu lyoshi.
juu ya wafalme wa Yuda
Bala bakulu bebyaha abo bakachifuliko mukagari k'abakristo.
na juu ya wakuu wake
Bala balozi abo bakasha baja bachifuliko mukagari k'abantu.
na juu ya makuhani wake
Amaguhani sigyo bwe bujumbe mbahebu.
na juu ya watu wa nchi hii. Amen.
Abakulu b'egihugu babwaliye miryo gurube babagwire mbere balahira amena. Nilimuuliza kwa nini ananionesha Yeremia. Alikuwa na kitu ni tala ile ya petroli ya zamani, na iko anasema ni tala hii mtoto wangu. Hamuna kitu, ni vide ni mdunga. Hakuna kitu kenye kilikuwa ndani. Akaniambia ni wanafunzi wa Yesu wale unafata. Lakini ubalombe tafsiri ya hii tala juu ilikuwa vide ni mdunga. Akaniambia ni walombe tafsiri. Nini nakosa mwa ile tala? Tala ile ya petroli ya zamani. Nini nakosa? Inaweza waka. Nini ingine? Petroli. Inaweza wakisha na moto. Na inaweza waka. Na hakuna ingine. Ultimate. Sawa. Aliniambia hawezi nibeba bila tafsiri. Kumbuka siku ulitoka mu maji mengi. Kuna kitu ulisikiaka kiko ndani ya roho yako, ilikuwa napumua mzuri sana, ilikuwa sa vile moto ya mzuri sana. Akaniambia fanya haraka, ile ilishapotea Mkristo. Ukumbuke ile ndio ilikuwa natuma majuto ufanye dhambi, na ile ndio ilikuwa nachamusha huduma yako. Hata huko kwa kazi zako za mikono unasikia ile ilikuwa inapumua mzuri sana, na ile ndio ilikuwa natuma unalota ndoto. Unakumbuka asubuhi zile ndoto zote ulilota usiku, unazikumbuka mchana. Akarudia akaniambia uende uambie Wakristo, tala za Wakristo zilishazimika zamani. Unaanza fanya dhambi juu ile ilisha kutoka. Rudisha tala yako iwakishe mzuri. Akarudia akaniambia tuambie watumishi wa Mungu wa siku za mwisho, barudishe kanisa la CEPAC kumsingi kwenye lianziaka ndio kwenye warudishe. Kwa nini leo uko nakutana wapasera wanasabia wingi wa watu ndani ya kanisa, lakini hawasabie zambi zenye Mkristo anaweza fanya ndani ya kanisa?
Uko nakutana leo, Mkristo anaanza kujipamba, Mkristo anafanya uzinifu, Mkristo anakunywa pombe, Mkristo anatukanana. Pasera iko anamuona nashindwa kumuonya. Mungu akanijulisha hasabie wingi wa watu, anasabia watu wachache wale wa kwenda mbingu. Mungu akarudia akanijulisha, unawezi kuwa refera wa hii kanisa, kama haukaribie mabaya ujue kama mbingu hautaingiaka. Unawezi kuwa mzee wa hili kanisa, kula kwa hili kanisa, lakini ujue ukaribie mabaya. Akanijulisha juu ya waimbaji wa siku za mwisho. Tunaimba tenoro na tenoro yetu Mungu haisikie tena. Mungu akanijulisha kwa nini uko nakutana mwimbaji anasukwa nywele za kimwili na za kiroho, lakini pasera anajua huyu mwimbaji iko na dhambi fulani, iko anafanya makosa fulani, jua anaimbaka tenoro ya mzuri, pasera anashindwa kumuonya, nikimuonya atakimbilia lingine kanisa. Onya haraka mabaya ndani ya kanisa, mtumishi wa Mungu. Mungu aliniambia kila mtu aanze kujua kama ajirudie kuna ajue nini anapotumikia Mungu wake. Tusome Mezali. Mezali 1:17 hadi 18. Tukome.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure
Adesirio kumuli balozi mukora mukareganga si mundu yeshi mwana bona.
mbele ya macho ya ndege yote,
Oyu wana bona oja mureganga kula barege inyonyi.
nao
Chiwo uchitole.
hujitolea damu yao wenyewe,
Yede sirio kumiko yabo yo yabulajika chibaranga patabala Kristo bayimire mwami Yesu bwinja.
hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Amina.
Mibiri yabo balozi yo bahanire yo yanapatikana chibaraga rupata rwega Kristo na mahango desireo myanzi. Amena. Nilimuuliza kwa nini ananionesha Mezali, akaniambia mtoto wangu, ninaona wachawi wawili wanajificha katikati ya Wakristo. Umchawi mwenye anakuwaka na irisi, uko na mlonge, uko na diabeti, uko na masumu, lakini na ulishatoka unyumba unaenda jifichika katikati ya Wakristo. Kama ungali na vile vitu jikaze kuvileta. Tengeneza maisha yako leo. Ni wakati ya kutengeneza hii. Mungu aliniambia utubu na utengeneze maisha yako. Kuna mwingine mchawi, huyu mwenye anaendaka na sema sema mwingine. Kwenye unapita uko na nisema. Hata kwenye unaenda mshamba uko na nisema. Unaenda mdepo yako uko na nisema. Tuko kanisa moja lakini hatupendani. Tunaimba na wewe lakini haunipendi. Tuko watumishi lakini haunipendi. Tuko waimbaji lakini haupendi. Tuko mumaombi lakini haunipendi. Mungu akaniambia ni nani ule mchawi? Anajificha wapi? Katikati ya Wakristo. Lakini unajiita nani? Mie ndio mimi nakuwa kama Mkristo. Mwana tunakula meza moja na wewe. Tunachangia sahani moja na wewe. Unanichukilia nini? Mungu aliniambia tengeneza maisha yako. Usiende na sema sema mwenzenu. Mtu wa kusema vya mingi hawezi enda mbingu. Kwenda mbingu ni kushona kinywa. Ukuwa unazungumza ulimi yako mara ngapi mkinywa? Mara 7. Ndio jue vyenye utasema. Twende Nabii Isaya 1:17 hadi 19.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki.
Adesirio kuchifunze okugira ebinja kulunze ehaki nyinja.
Saidieni walioonewa,
Rurabale aba bantu boshi bakaba babonerirwe.
mpatiane yatima haki yake,
Enfuzi rukachizeza ruihangayikire muno.
teteeni mjane.
Omujane rukamuderere.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Adesire hishe gilero ruje haguma ruhe byamawazo giru haguma.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Chirwanga baje byaha binyu byashiriluga byanaraluka.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Adesire okumuga kenga abilembo yana bishanyenga kula mubone nyange ziyosire mu bulambo.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Chirwaka babyalugire byanaraluka bwenene.
zitakuwa kama sufu. Amina.
Adesire ribiri bilembo ngakola mubone ipamba linaosire na mahango desire omyanzi. Amena. Nilimuuliza kwa nini ananionesha Nabii Isaya, akaniambia nilikutuma watu Yerusalemu yao inachafuka sana. Akaniambia anatuma wamalaika usiku na mchana kunyumba za Wakristo Wanalia juu ya mahitaji zao. Mungu akanijulisha niende ambia wababa kwa nini wanaleta mafarakano ndani ya nyumba zao. Mwanamke ulipenda ndio mwenye alisha kuwa adui yako. Mwenjo mnafunga mule mnatuma baraka haziingia. Unajipiga kifua aseme lupango ni yako. Lupango ni ya Mungu. Mungu aliniambia na mwanamume mmoja tu, hakuna mwingine mwanaume. Mungu akanijulisha akaniambia, bibi ulipendaka njo mwenye alisha kuwa adui yako. Wende tengeneza na bibi yako. Utakutana baraka zenye zitamwangika mule. Angalia jirani yako alikufaka. Batoto nao wakakufa, mama naye akakufa, lupango inapashwa bakia vile juu ni udongo ya Mungu. Mungu akarudia akaniambia, ba mama tukumbuke ile siku tukule kwa ile tunda. Kila kinywa ya mwanamke ni uchawi. Kuna neno unaweka juu ya bwana wako lakini unashindwa kutengeneza naye. Ukikufa kesho hamwezi enda mbingu na bwana wako. Uende tengeneza maisha yako. Tengeneza na mume wako. Mwenjo mnatia blokaje mule. Kwa nini unalia haupate chakula ya kutia mle mnyumba? Uende tengeneza, utaona baraka zenye Mungu atamwanga mule. Mungu alinikatalia, hawezi bariki wachao wawili wenye wanalala kitanda kimoja, sahani moja, chungu moja, kikwembe kimoja, kitanda kimoja, lakini wanashindwa kupatana. Mungu akanijulisha kasira yake na waka sana. Tuikalishe watoto wadogo wajue kutengeneza. Uko na watoto mle mnyumba, biko na fitina kuwe, lakini haujui. Ubaulize, watakwambia jina yako na watakueleza kama wewe hauko Mkristo. Mungu akaniambia na watoto wadogo ile kunyotana hawawezi enda mbingu. Mbingu ni ya mwanaume. Mbingu haiwezi enda mtu mwenye iko na fitina. Watoto yenyu biko na fitina kuroho. Mwanze kufunza watoto, kubabeba kanisa na kuwazungumza ndani ya nyumba. Akarudia akanijulisha bale bamuya na mama ukwe. Akaniambia muya wa zamani alikuwa anafika kulupanga, anaangalia vile vyenye mama ukwe iko anafanya, naye vile vile njo ataenda nafanya. Leo kwa nakutana bamuya banaanza panga ba mama ukwe chini ya chao. Mama ukwe naye aishasikia kasira kuroho yake. Ulo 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 ulo. Vile vyenye mko mnanifanyizia, bingie kuna kubatoto yenyu, bingie na weye kubaba. Vile vile ashalaani watoto yake yote. Tangia kumtoto wa kwanza mpaka kumtoto wa mwisho. Mule mnawezi toka wa mwenda wazimu, mule mnawezi toka mapepo. Mungu aliniambia aseme wende tengeneza Yerusalemu yako mzuri. Mama hakuloga mtoto mmoja, uliloga watoto wote tangia kumtoto wa kwanza mpaka kumtoto wa mwisho. Na hadi njukulu yako nabo watakuwa na ile laana. Akaniambia kisalikio ya laana ya batate yenyu ile ndio mutoshe mjamaa zenyu, lakini mnakimbilia wapi mkanisa? Kanisa la kwanza inaweza anzia wapi mwa mtu? Kanisa la pili ni kuingia ndani ya ibada, utengeneze maisha yako mzuri. Tusome bizi ya cha 10 na malimbiko. Tusome basi Yakobo 1:13 hadi 14. Tutakuwa soma na Yakobo 5 mpaka 7 njo mwisho
Wa
wa 14.
14, ya neno la Mungu linasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Adesiri oku yoanga japati jaribu lyake arajagaya mambo Mungu amamujaribia. Twende.
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
Itama ly'omubiri erilibura ebyaha lyanaishibura ebindi wabiyumva.
na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Hanaho ebyo byabyo shiri biluga buli ebiwachizire byoshi namanga raduya bisima lyanaishibura bichi lyanabura olufu.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Adesiri okumanya wadanganyikana ebyudura wabona omwigulu biragutishaga bimanya byaja waja wajire ebyurakajira omanye mpuna amahanga araduya kubona.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho thamini hutoka juu.
Tuachie pale. Adesiri oku ogutoa noguchilaba noguchimanya. Mungu nilimuuliza kwa nini ananionesha Yakobo 1:13 hadi 14. Akaniambia Kwa nini leo likutano lifunzwa mbele ukuwe Mkristo ukuwe Mpentekoste, bali kufunza usigeuze mwili yako. Angalia kumwili yako. Mungu alikuumba mweusi, ulishajigeuza kwa mwekundu. Mbele waamini utoke mu maji mengi. Hakuna mtu mwenye baliambia jipambe. Lakini leo anze kuangalia. Unaingia msalo unageuza nywele zako. Pale unaonesha kama Mungu hakukuumba mzuri. Unaenda uza zingine nywele unatia yulu ya zile zingine. Unaenda msaloba na kutilia verni. Unauza hata na makiki unatia kuzingine. Unakamata mafuta yako ya mzuri. Unaambia Mungu, we Mungu hakuna kazi kenye ulinifanyia maisha yangu. Hakuniumbaka mwekunda, hakunifanya mrembo. Mimi siko mrembo, kumbe nigeuze mwili yangu. Sasa unatajaribiwa, unaanza kulalamika. Julisha ikala naisha gonjwa sana. Baba, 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 niko hapa, niko hapa. Mungu ashajigeuzia mgongo, ananyamaza. Mtu mwenye aliniacha zamani anatani itia nini? Tusome basi Yakobo. Tukombe.